Dozen Selection.
Dozen Selection, mimi naitwa Bad Boy Chom. Leo niko na mmoja wa director ambaye tayari ameshakuwa na vigezo vyote kuwa director mkubwa Tanzania. Anaitwa Director Ivan. Eh bana, ni aje?
Fresh mzee.
Kama kaa.
Yeah.
Vitabu vya rekodi Tanzania vikurecognize kama director ambaye umeshuti video kwa muda wa miezi 3.
Yeah. Iko sawa.
Hiyo ilikuwaje kushuti video miezi 3?
Ilitokana na script ya Rayvanny. Script ilitoka kwa Rayvanny. Mara kwanza nilidesign script yangu, lakini wao already walikuwa na script yao. Na nilivyoiangalia ile script nikaona da, bwana hii script hii mpaka tuje tumalize itatukosti. Kwanza itakiwa ishutiwe ndani ya miezi 2. Kwa sababu kila kitu ni kilikuwa kinashutiwa ni kimoja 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 kimoja. Yaani sio kama siku nzima tulikuwa tunashuti video yote, hapana. Kwa tunashuti nusu, wanapumzika labda wana ratiba zao, wanaweza kawa safiri, wakirudi tena tunashuti tena nusu nusu mpaka tukaja tukamaliza.
Ni moja kati ya video ambayo Rayvanny anasema ina gharama sana.
Yeah, sure, ina gharama nyingi sana.
Kwa haraka haraka labda itakuwa imegharimu shilingi ngapi?
Ni zaidi ya milioni 80. Zaidi ya milioni 80 ile video. Ni expensive video ambayo kwanza sijaishuti video yenye gharama kama ile kubwa. Zaidi ya milioni 80 ni hela nyingi sana. Kila kitu ambacho kipo pale kilikuwa kimepangwa na kila kitu kilikuwa kimelipiwa. Shoti za train, shoti za helicopter, shoti za kuchoma nyumba, kila kitu kilikuwa ni kina uhalisia vile vile.
Tuzungumzie katika shoti za helicopter na nyumba. Ile nyumba kama ilijengwa afu baadaye ikabomoka, ni nyumba kama ya kawaida au ni nyumba tu ya kugushi?
Okay, sawa. Mara ya kwanza tulijenga nyumba ya box. Baada ya kujenga nyumba ya box, it's like msanii yani mteja alivyokuja hakuipenda. Akasema hapana, mimi nahitaji nyumba kama nyumba. Kwa hiyo ikabidi tuanze kujenga nyumba kama nyumba, zile partition za ndani tukazijenga. Watu wa decoration wakaja wakaweka vitu vyao hivyo, afu baadaye tukaja tukailipua. Lakini ni nyumba ambayo ilikuwa haina msingi chini. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ilikuwa inatakiwa, si nyumba ya kukaa kwa muda mrefu sana, kwa sababu kisha kama hujaweka msingi ina maana muda wote inaweza ikaharibika au kitu chochote kinaweza katokea.
Wakati katika helicopter pale nimesema ni sehemu ambayo umetumia sana gharama. Mmoja kati ya wasanii wa Baba Levo pia YJ, na yeye ni mmoja kati ambaye msanii ashashutia pale. So kama ni pa kawaida sana pale.
Sijui, mimi sijaona kama ashaishutia. Mimi sijaona. Maybe inawezekana sisi tulianza kushuti afu wao ndio wakafuata. Kwa sababu hata Ray pia alikuwa analalamika, it's like mbona kuna watu wengine tayari washaanza kwenda kushuti. Na sisi ndio wa kwanza kwenda kushuti kwenye ile sehemu. Na tulichajiwa pesa nyingi sana. Maybe ambao wanaenda sasa hivi labda wanapunguziwa au wanateleza.
Kuna baadhi ya scene kama watu wanasema zimekosa uhalisia. Pale Ray ambapo amezimia alafu doctor anampa simu eti Zuchu anampigia, ile huoni kama haina uhalisia?
It's like baada ya kuzimia ilikuwa inatakiwa kwamba tuonyeshe kwamba yule jamaa ashapata nafuu. Lakini tukaona hapana, ishe pale akiwa anamuonyesha tu simu ile kwamba Zuchu ameamua kukumbuka kumpigia nani, kumpigia Ray. So sidhani kama ni point kusema kwamba ilikuwa ina uhalisia. Ilipangwa ishe hivyo.
Namba 1 on trending sasa hivi YouTube. Kwako Director Ivan inamaanisha nini kwako?
Ni kitu kikubwa sana. Inamaanisha kwamba nimefanya kitu kikubwa ambacho kimewavutia watu wengi kwenda kuangalia kile ambacho tulikuwa tumekifanya, na ubunifu uliofanyika mle ni mkubwa pia. Kwa hiyo inanipa heshima mimi pia.
Kwa sasa hivi tukurecognize kama ni official director wa WCB Wasafi.
Hapana, mimi nafanya kazi na kila mtu. Mimi nafanya kazi na kila mtu, si kwa Wasafi.
Siku ambayo unakuwa approached kwamba yo inabidi ufanye kazi na Simba. Ulimcheki Kenny labda vipi Simba anafanyaje kazi na nini, au ulisema sasa naenda front mwenyewe?
Kiukweli sikumcheki mtu yoyote, lakini nilikuwa na wish kufanya kazi na Simba. So nishamtumiaga text kibao, it's like nahitaji bro kufanya kazi, nahitaji kufanya kazi. So siku alivyonicheki nikaona ha, bwana inoma hii. Nilienda nikaongea naye, then tukaplan, tukafanya kila kitu ikawa sawa.
Wewe na Kenny mpo sawa, lakini mnabonga oya hii ilipaswa hivi, ilipaswa hivi.
Tuko sawa. Ndio. Kwenye issue ya kazi hapana, hatuongei.
Kwenye issue ya kazi hatuongei, tukikutana wewe ni aje fresh. Anaweza akawa na project yake pia. Kaambia wewe Ivan, vipi uko free, labda mimi niko busy. Kuna kazi yangu hapa nakupa, piga fresh. Hivyo ndio tunavyoishi.
Unafanya kazi na wasanii wengi, unafanya kazi na Harmonize, Alikiba, the same na wasanii wa WCB. Au kupi ugumu labda kwa watu wengine kuku approach?
Hapana, hapana. Kwa sababu mimi si mtu wa matabaka. Then ni naweza nikasema mimi ni msiri wa wasanii hawa wakubwa. Siwezi nikatoa kitu changu nikapeleka huku, hata kama uniambie vipi. Siwezi yani, hiyo yani siwezi kabisa. Kwa hiyo I think hicho ndo nachonipendea pia. Na yeah, hivyo. Sasa kuna watu wengine malopolopo, unajua ametoa neno huku, amepeleka huku, katoa video ya huyu, kamwonyesha huyu, katoa nyimbo ya huyu, kamsikilizisha huyu. Hicho ni kitu ambacho watu hawakipendi.
Lakini kati ya hawa big 3, hawa Mondi, Kiba na Harmonize, yupi ambao huwa una enjoy sana kwamba sasa hapa napiga kazi?
Diamond, yeah. Diamond cause akiamua kuweka budget anaweka budget kweli yani. Una enjoy ukiwa unafanya naye kazi. Japokuwa pia wote kila mtu ana kipimo chake. Nisiwe mnafiki.
Kwa hiyo bajeti ya Mondi inakuwa imesimama kuliko wasanii wengine ambao huwa unafanya nao kazi.
Mondi anaweka sana budget nyingi sana. Anaweka budget nyingi sana. Sana kwenye kazi yake, hataki mchezo. Alafu kwenye kazi yake is like ulichomwambia kiwe hivyo. Haijalishi kina gharama gani, wewe weka tu. Yeah. Tofauti na mtu mwingine unaweza kumwambia bwana hii itacost labda milioni kadhaa, akamwambia dai bwana tutafute option nyingine bi. Hivyo.
So tutegemee kumwona Director Ivan anarudi katika mziki kama zamani na kuamsha dude.
Ngoma nitatoa. Ngoma nitatoa, lakini ni kitu ambacho napenda yani. Napenda kuimba, iko kwenye damu yangu. So time ikiwepo nitatoa tu, nitaachia tu. Yeah.
Madirector wengi ambao wamekuwa wakifanya kazi WCB wamekuwa wakipata michongo ya kufanya kazi za nje. So far ushapiga kazi ngapi za nje au tarajia kazi za nje?
No, nishafanya, hazijatoka bado. Nimefanya kazi kama 4 hivi za wasanii wakubwa wa nje. Yeah. Kazi za Wasafi zimenifungulia sana njia. Hususan ya Diamond Platnumz unachezaje? Nifungulia sana njia ya nje. But naamini juhudi pia humfanya mtu pia kwenda mbali, lakini yani niwe mkweli tu, and to be honest, baada ya kufanya kazi ya unachezaje imeniletea matunda makubwa sana. Na imani pia hata hii ambayo nimefanya Rayvanny pia inaenda kuniletea matunda makubwa sana.
Kazi za Big Y huwaga ni kazi fulani hivi ambazo zina ubunifu sana. Huwa unafanya for free zile?
Ni family, mdogo wangu, tuna create naye kitu. Even mimi ndo namshauri hata mziki wa kufanya kwamba bwana fanya mziki wa design fulani ili tufanye video ya design fulani. Unajua wewe unaweza ukasema kwamba labda mimi nampendelea wakati wewe mziki unaofanya ni tofauti. Unaona, yeye mziki anaofanya ni mziki wa nje. Yaani yeye yuko mbali. Yaani yuko mbali sana yani. Yaani sio level hizi za hapa Bongo yani. Unaona, yeye ni mziki wake ni wa mbele zaidi. Kwa hiyo sasa lazima umfanyie hata video yake iwe tofauti ilingane na kile anachokiimba. Sasa wewe unaimba taarabu afu unataka video eti hapana, haiwezekani man.
Kuna wakati ulikuwa unamshauri aendelee na mziki au mtafutie biashara ya kufanya. Uliona kabisa kwamba mziki kwake mlipi au
Kila kitu najua mimi naamini kitu kimoja. Ukiamua kufanya mziki kwanza usiwe na stress. Fanya mziki ukiwa umerelax, uko free, akili yako imetulia. Ushaona? Before sijaanza kuinvest, yani sure, kwa sababu huyu ni mdogo wangu. Nimwambie nini ambacho wewe unapenda. Tufanye biashara, nikufungulie biashara, nipe idea biashara, ufanye biashara au tukupe mziki. Yeye akasema bwana nipe mziki, so nampa hichi kile ambacho yeye ana feel ukifanya. Kwa sababu unaweza mtu akakwambia biashara afu asiwe interested na biashara au asiwe tayari na biashara kwa kipindi hicho, utakuwa unapoteza hela pia. So far lakini tuko vizuri. Kuna collab kibao za nje pia tayari ashafanya. Yeah. Na video tayari uko tayari. Ni muda tu Tujue tunaiachia lini.
Kwa hiyo tumeingia rasmi sasa katika hafu ya pili ya 2022. Tutegemee nini kwa Ivan?
Bwana, hapa tegemeeni video kali. Tegemeeni video kali zenye creativity kali, ubunifu mzuri zaidi. Yani zikiwa kwenye level ile ile ya mbele. So level tena ya hapa Bongo hapana. Hapa Bongo tushamaliza. Tushaua hapa, tushamaliza. So tutegemee level nyingine kabisa. Ya hivyo.
Kwenye level hapo katika EP ya 4 kuna baadhi ya video ambazo Diamond ameshuti Nigeria. Wewe vile vitu ambavyo vimefanyika kule wewe huwezi kufanya vile.
Nafanya. I think ile biashara si, yani si kila kitu tutafanya na mimi tu. Una test, unakuwa na test tofauti. Leo utakuwa na test yangu, kesho utakuwa na test ya mtu mwingine, ukicombine usiwachoshe watu. Mimi na test yangu, TG ana test yake, Jose ana test yake, Kenny ana test yake, kila mtu ana test yake. Yeah, ni nzuri, yani nzuri sana kibiashara. Kuwa na test tofauti tofauti za kazi yako.
Bana, ilikuwa ni Dozen Selection, tulikuwa na director Ivan. Tumepiga story nyingi sana kuhusiana na muziki wa Bongo Tanzania na vision yake baadaye 2022 imekaaje, au sio? Bana, shukrani kwa time.
Haina noma maze.
Big up yourself.